Mapema hivi leo katika kijiji cha Muguga, kaunti ya Kiambu, wanakijiji walifika katika nyumba hii kwa kile wanachokitaja kama kisa cha jaribio la mauaji. Wenyeji wanasema waliamkia vilio kutoka hapa, kisa na maana, mwanamke mmoja na mwanaume ambao ni wapenzi walikuwa wamevamiwa na jamaa mmoja ambaye anaaminika kuwa alikuwa mume wa mwanamke huyo.
Waliachana na bibi. Sasa bibi akatoka kwake akakuja akarenti nyumba hapa Kiambaa. Bwana amemtuma asubuhi akienda kazi, akamsukuma akakuja na yeye huku kwa mahali amerent, akamdunga ndunga na visu, na yule jamaa alikuwa na yeye kwa nyumba anaitwa Mbugua.
Mbugua anaaminika kuwa kijana wa miaka takriban 25 alipatana na mpenziwe baada ya yeye kuachana na mumewe wa miaka 43.
James Ndegwa Kimani wa miaka 43 ambao alikuwa ameachana kidogo na bibi yake kwa sababu ya maneno ya kinyumbani. Bibi aliweza kuja na kakodi nyumba pahali tupo, na yule bibi aliweza kumpata mpenziwe ambaye alikuwa ni kijana wa miaka 25. Naye mumewe wakati alipata hii habari aliweza kunyemelea bibi asubuhi kabla hajaenda shuleni na akamdunga kisu, halafu akadunga yule mpenzi wake visu.
Mshukiwa James Ndegwa Kimani alikuwa ameachana na mwanamke huyo kufuatia mgogoro wa nyumbani. Kulingana na majirani na wanakijiji, wanaelezea walivyoshuhudia kisa hicho, wakisema mshukiwa hakuweza kutoroka kutoka eneo la tukio, hivyo wakajifungia kwa nyumba.
Sasa kutoroka kwa sababu kulikuwa na watu wengi sana walikuwa wamengojea hapa chini, akajifungia kwa nyumba mpaka wakati ile polisi waliingia.
Vilevile, taarifa zinasema huenda mshukiwa alikuwa amefungiwa korokoroni baada ya kufungwa kwa mashtaka ya kumpiga mkewe. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi Anton Mbogo amesema kuwa mshukiwa alikuwa amewadunga wawili hao visu vingi na wanaendelea kutibiwa.
Bibi aliumia kidogo, lakini kijana aliumia sana na amepelekwa PCEA Thogoto.
Aidha, mshukiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Muguga na atafunguliwa mashtaka hapo kesho. Nikiripotia runinga ya Kirk, jina langu ni Val Chira.